Karibu katika Yanga TV, kioo cha mabingwa. Safari ya kutafuta ubingwa wa TPL mwaka 2018-19 inaendelea. Yanga waliwakaribisha vijana kutoka jijini Mwanza Alliance FC, mechi iliyopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Chini ya kocha Mwinyi Zahera, kikosi cha Yanga kiliendeleza dozi ya kutwa mara tatu iliyosimamiwa na daktari bingwa magonjwa kutoa pasi Ibrahim Ajib Migomba. Pasi yake murwa ilitendewa haki na mshambuliaji Herite Ebeneza Mo Makambo aliyeunganisha cross kwa kichwa kilichompoteza goalkeeper wa Alliance.
Bado wanao Yanga. Paul Godfrey, Ibrahim Ajib cheza na Amis Tambwe, bado anataka namna ya kuweza kufanya. Ibrahim Ajib Migomba weka majalo ndani kule, Makambo! Papa Heritier Makambo kwa mara nyingine tena akiitendea jambo Young Africans na kufanya mashabiki kutokuwa na lolote linalozuia kuweza kushangilia, akienda kutoa pongezi kwa wote ambao anahisi wamechangia bao hili. Heritier Makambo, njia ya mazoea haihitaji tochi kupita wakati wa usiku, ndicho ambacho anaonyesha Heritier Makambo, na anapokea pongezi kutoka kwa wale ambao wamefurahishwa anachokifanya.
Walisema amezeeka, hatoimiri vishindo vya ligi. Mwite Mrisho Khalfan Ngassa Anko aliandika Yanga goli la pili katika kuitendea haki, pasi sukari kutoka kwa yule yule Ibra Kadabra. Ah, Anko kama hutaki vile.
Ibrahim Ajib Migomba weka mpira mmoja mbele kule, sasa kuna watu watatu. Mrisho Khalfan Ngassa! Anko! Anko anaandikia bao la pili Young Africans, uwanja Taifa Dar es Salaam. Mrisho Khalfan Ngassa Anko. Safu ya ulinzi ya Alliance ina cha kujilaumu, lakini pia cha kujiuliza kwa kile ambacho wamekifanya na kuadhibiwa na Mrisho Khalfan Ngassa. Kisses to the all. Mrisho Khalfan Ngassa akionyesha upendo kwa Young Africans na kuandikia bao la pili.
Kampa kampa tena. Kiranja wa falsafa hiyo Taban Skara Kamusoko alishirikiana vyema na Deus David Kaseke kumtengenezea anayependa kuwatengenezea wenzake Ibrahim Ajib Migomba. Weka dabra wewe, unatupa tabu wenzio kuchagua goli bora la msimu.
Kamusoko jaribu kupenyeza na umeweza kupita. Haya, weka cross huku ndani. Ibrahim Ajib! Ibrahim Ajib Migomba anafurahisha na kukera. Amefanya yale ambayo huwa anafanya katika nafasi ambazo mara nyingi hafanyi makosa. Ibrahim Ajib Ibra Kadabra anawaonyesha Alliance kwamba limao linakata shombo, lakini si tiba ya kichefuchefu.
Goli la tatu, pointi tatu. Hiyo ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Haikuchukua muda kwa watoto wa Jangwani kushuka tena katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuzisaka pointi tatu nyingine. Yanga safari hii waliwaalika vijana kutoka Kinondoni KMC bila ya mpishi mkuu Ibrahim Ajib Migomba aliyepata jeraha la mgongo. Mashambulizi mfululizo kwenye lango la KMC hayakuzaa matunda.
Mashambulizi ya mapema kabisa, na hili ni miongoni mwa mashambulizi hayo akifanya Rafael Daud Loti, kitu kilichomfanya mpaka Mwinyi Zahera akachama.
Na damu ndo unalia au ndo unasikitika? Aya, damu. Jaribu shuti la mbali na goga mama, narudi uwanjani.
Angalia namna ambavyo shambulizi hili lilivyokuwa, lilijaribiwa mbali na ikawa kweli imefikia malengo, lakini kwa bahati mbaya kwa Yanga na nzuri kwa KMC.
Faisal gonga mama anarejea na gonga kichwa kile na uwai na kamata Juma Kai Juma. Mara ya tatu hii.
Alipita Taban Skara Kamusoko, Faisal Salum Abdallah Fei Toto Akapiga shuti ambalo licha ya kumshinda mlinda mlango Juma Kaseja alikwenda kugonga posti kwa mara nyingine tena, iliguswa kidogo na likaenda likagonga posti. Baada ya kichwa cha kurejea akawa yupo karibu na katika nafasi nzuri ya kuweza kucheza mpira ule mlinda mlango Juma Kaseja.
Kaseke amejigeuza afisa wa sensa. Geuka na Gadiel Michael. Gadiel cheza uzuri Juma K Juma. Bado Paulo Godfrey goal kick.
Ili ni shambulizi ambalo alifanya Gadiel Michael Kamagi baada ya kupokea pasi kutoka kwa Deus Kaseke, akatana akaangalia nini afanye, wapi alipo mlinda mlango Juma Kaseja, licha ya kuja kufanya udhibiti ali ali, lakini ulifanikiwa kupita ule mpira na uimara, uzoefu wa Juma Kaseja. Juma kwa mara nyingine tena.
Huku wengine wakiamini mechi itamalizika kwa suluhu. Faisal Salum mwite Fei Toto akagoma kujiunga na kundi hilo.
Tuone Faisal Salum Abdallah Fei Toto Toto Ajigijigiji jioni kabisa,
200,000 watapima hayo.
jua limekuchwa, limezama na kuzamia, likiwa limekuwa la nyekundu nyekundu hivi kwamba nuru yatoweka, vumbi ni ghafla. Yanga wanarejea mchezoni dakika 89. Faisal Salum Abdallah anaitanguliza Yanga dakika za jioni.
Feitoto, wa kwetu huyo, Faisal Salum mtoto huyo, ukimtazama kama mtoto kweli, maanake ile sura yake ni ya utoto hasa, sura yake ni ya utoto hasa, sura yake ni ya utoto hasa. Faisal Salum, hebu nilete hapo uone, nikuletee? Tazama sura yake. Faisal Salum huyo. Ukimtazama kama mtoto kweli, maanake yeye asema tu akipita hivi umuita Feitoto, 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 Feitoto. Ndio hivyo Wapemba hao walikuwa wamekaa juu kule jukwani.
Faisal Salum Abdallah Fei Toto Toto Ajigijigiji.
Kitu kingine, ukimwona shabiki wa Simba mahala popote pale anaangalia mechi ya Yanga. Mimi huwaga sinaga desturi ya kuangalia mechi za Simba. Nikiona Simba hivyo anacheza sina muda wa kuangalia kwa sababu mimi sio shabiki wao. Ukiona shabiki wa Simba anaishabikia, yani anaiongelea ongelea Yanga mara kwa mara, Yanga Yanga sio nini, alafu wanajifanyaga wanaiongeleaga kwa maovu. Umeona sasa pale mbovu kabisa, umeona pale pyako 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 pyako, umeona pale mwa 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 mwa. Basi ujue huyo sio shabiki wa Simba, huyo ni Yanga toleo jipya. Narudia tena, ukimuona mtu wa Simba anaongea ongea kuhusu Yanga, ujue huyo ni Yanga toleo jipya. Kuna muda watu wanajiulizaga, mbona Manara kila siku yeye akikaa kitu kidogo hawezi kuongea pasipo kuitaja Yanga, hapati kuzungumza pasipo kuitaja Yanga. Yanga inaweza ikae isimuongelee kabisa. Yanga imuongelee yeye, aiongelee familia yake, aiongelee hiki, lakini yeye lazima atakuja kuiongelea Yanga. Kuna nini? Sababu gani haswa? Kuna nini? Sijui kitu gani? Maana alikuja akafanya hiki na hiki na hiki, mbona yeye? Nikamwambia sikiliza, ukiona Manara anaiongelea Yanga, basi huyo ni Yanga toleo jipya. Kwa hivyo sasa hivi nawaambia wana Yanga wote, mkiona Manara anaizungumzia Yanga kwenye comment zake, kwenye points zake akiwa ameposti Instagram, Facebook au wapi, wewe nenda ka comment tu pale, usiandike maneno mengi wala msimtukane wala msigombane naye. Unamwambia tu habari Yanga toleo jipya, povu ruksa. Kama atakuwa na povu, mwache atoe povu, lakini wewe endelea na shughuli zako tu. Akifanya kitu chochote, huyo ni Yanga toleo jipya. Mmenielewa? Kwa hivyo watu wa Yanga msinungunike, msihangaike. Sisi tunaangalia tu watu wetu. Hapa tunatazama Faisal Salum, hapa tunatazama Haji Mwinyi, hapa tunatazama Abdalla Shaibu, hapa tunatazama Ibrahim Ajib Migomba, hapa tunatazama Gadiel Michael, hapa tunatazama vitu.
Manara usilie. We Manara usilie. We Manara usilie. We Manara usilie. Ao Simba nalia. Ao Simba nalia.
Wiki hii tunaendelea kukupa historia fupi ya kocha wa magolkipa wa kikosi cha Yanga, Juma Pondamali Mensah, mwite JPM.
Sisi tulianzishwa katika timu ya Yanga Watoto. Yanga Watoto ilikuwa mwaka 1970 na tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye viwanja vya Jangwani. Kipindi hicho Victor wakati anakuja kujiunga Yanga kubwa, basi akafanya matangazo kwa vyombo vya habari, magazeti, kuna media tofauti tofauti, kwamba wanatakiwa watoto wasiopungua labda 200 Jangwani. Basi kipindi hicho mimi nilikuwa nacheza tu mchangani kama vijana wengine tu. Tulikuwa tuna timu zetu ndogo ndogo. Kipindi hicho wazazi wangu walikuwa wanaishi Mburahati hapo. Sababu kipindi hicho niliposikia hivyo, basi mimi nikamwambia bibi mkubwa, nikamwambia mama yangu mzazi, bana nimesikia hapo Jangwani Yanga Watoto, Yanga Kids wanatakiwa. Mimi niliposikia vile, basi nikaona ni vizuri na mimi nije. Unajua tangu niko mdogo damu yangu ilikuwa Yanga. Hapana, babangu akufikia Simba, huyo ndo alinivuruga mpaka kiasi kwamba nikaondoka nyumbani. Kwa sababu mamangu yeye alikuwa anapenda Yanga. Siku hiyo tunacheza mazoezi, alafu ikaja timu ya jeshi ya Lugalo, ilikuwa sijui ije kucheza na Yanga A. Yanga A nadhani walikuwa hawakuenea. Basi katika hawakuenea wakasema basi okay, katika mechi bwana hamna tabu, tumpe huyu mtoto acheze. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa sikujiamini, nikaona hii kucheza na wakubwa kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza. Basi nikasema wacha nijaribu, kwa sababu makipa wenyewe wote wale Elias, kuna mmoja kwa Muhidini, mmoja kwa Mohamed, wote bado nawakumbuka. Walikuwa si walikuwa wamepatwa na nini, hawakutokea, lakini timu ya A ipo. Unaona? Basi mimi timu ya A nimecheza na mimi kakipa kadogo dogo, nilicheza vizuri sana sana, watu walinichangia hela nyingi sana, walitembeza mpaka kofia. Mensah halipo katika ndani ya ukoo wetu, lakini sasa hivi mimi niko famous, najulikana mpaka kwenye vitambulisho vyangu vyote. Hilo jina la Mensah iliko ndani ya vitambulisho. Lakini hili alikuwa kipa top katika Afrika, anaitwa Robert Mensah. Kipa alikuwa Asante Kotoko ya Ghana. Nadhani kipa huyo alileta maajabu kwenye Afrika nzima, na hata Yanga walikutana naye mara mbili mwaka 1969 na mara tena ikafuatia tena 1970. Hapana, mambo ya mikataba ni mambo ya maendeleo ya kisasa zaidi. Kipindi chetu sisi ilikuwa kwamba mapenzi ya kupenda timu. Sisi tunapenda tu timu, kwamba unajua mimi hii timu naipenda. Tulikuwa tunacheza kwa kupenda, hakuna hata mshahara. Na hata mazoezi ya kisha hakuna posho. Beki namba 2 alikuwa Jafari Abdurahman, bwana namba 3 alikuwa Sharifu Abdurahman. Hao Abdurahman sio ndugu lakini ubini tu, Sharifu Abdurahman. Bwana namba 4 bwana alikuwa anacheza Mkweche wa Saint Africa kwa Adolf Richard, nadhani watu wengi wanamjua. Tosta alikuwa namba 6. 7 alikuwa Godian Mapango, yupo mpaka leo. 8 alikuwa Saidi Manga, sasa hivi anacheza mpira alikuwa Uarabuni. Namba 9 alikuwa Kasim Manara. Namba 10 anaitwa Ziara Mkuya Libonet. Hivi nikisema na vikirushwa vipindi yuko zake huku Morogoro Morogoro, ataona nimemkumbuka namba 10 wangu. Alafu 11 alikuwa Sururu. Sururu kwa sababu kushoto, kwa tumingo kushoto, alikuwa na mashuti sana. Simba na Yanga na zamani na sasa hivi zina tofauti. Tofauti moja, siku hizi sizioni, labda ndio labda kama wanasema wamefuta imani za ushirikina. Ilikuwa zamani Simba anakuja na bata na Yanga anakuja na bata wake. Bata atakayeruka ndo anashangiliwa sana, na wenyewe ndo wanaamini kwamba kama vile nguvu yao ya uchawi imefanya kazi kubwa, ndio wao watashinda. Na ilikuwa ni kweli wanashinda kweli. Kuna watu walikuwa wanakuja pale na mbuzi, na ilikuwa maajabu. Kwa nini sijui, kwa nini Simba watu wa Sunderland wanakuja na mbuzi na Yanga wanakuja na mbuzi. Wakija na bata na wanakuja na bata.
Wakawa sawa wanakuja na njiwa na wanakuja na njiwa. Ilikuwa huwezi kukuta huyu kaja na kuku, huyu aje na njiwa. Haiwezekani. Ni kwa mimi hiyo sasa nilikuwa sielewi. Kila nikitazama kwa nini inatokea hivi? Na kweli utakuja kuona njiwa yeye anaruka, njiwa huyu haruki. Na huyo kwa haruki timu yake itafungwa. Lakini sasa ukiondoa hiyo mambo ya uwanjani, huku nje walikuwa kuna maana ziko kama tatu za Simba na Yanga. Ya kwanza, walikuwa watu wanapanda nyumba kwa nyumba. Kama ukiifunga timu yangu, chukua nyumba, wanakwenda kuandikiana nyumba kwa nyumba. Watu wanapanda mke na mke. Kama utashinda timu yako, mchukue mke wangu. Bona watu wanapanda gari kwa gari. Kama utashinda basi gari ichukua, hata kama huyo akiwa kama kakimbia kwamba hayupo, kwa sababu labda saa nyingine kwa sababu timu imefungwa, sasa ndo labda yeye anajiona kama labda ajisikia maumivu yale uchungu, sasa hakurudi nyumbani, basi anapigwa hodi mkewe, bwana fulani imemkuta hayupo, mwambie bwana fulani kaja, mwambie hivi, kwa kukupa pole kakuletea zawadi hizi, ndani kuna mchele, kuna sukari, kuna kila kitu ndani mle. Yaani kwanza anakupa vyakula kamnunulia. Na yule bibie anakuwa anajua kabisa rafiki yangu ana mke, anamnunulia kanga moja mpya. Lakini maneno yatakuwa kwenye kanga yatakuwa kumsimanga huyu mwanamume. Yalikuwa kama maneno kwamba kama kitu usichokiweza usitake kushindana nacho. Yanga alikuja kugawanyika katika mwaka 75 kwa 76. Na yule kugawanyika, mimi niko ndani, niko katika kikosi kwa kipa namba 2. Kwamba akina Elias sasa walikuwa washaacha, kipa anaitwa Patrick Nyaga. Yanga iliondoka kuenda. Walikuwa ndo mabingwa wa Afrika Mashariki, wakaenda kutetea kombe lao Mombasa. Mombasa ndio Sunday tumeenda naye Kitwana, akina Sembuli, akina Kapela, tulikuwa tumeenda nao. Na wakati huo Yanga sasa ilikuwa wengine wameshaweza kuendelea mpaka mbele, wengine kama kina Gobosi walikuwa washaacha, kina Boyikes wameshaacha. Hapo ndio wameingia kina Tenga, wameingia kina Jela Mtagwa, wameingia kina Adolf Richard, ndio na mimi ndio katika listi yangu. Tulirudi airport tukakuta kuna magari mbili. Uongozi mzima kwanza Sharifu, yule Shirazi Sharifu team manager, na Mzee Mangala na uongozi mzima ule. Bwana uko huku huku na viongozi wapya. Sisi tulikuwa tuko wadogo, tulikuwa tumepandishwa ile timu kwa sababu viongozi tunajua ndo hawa tuliowazoea. Sisi wote tukaegemea huko. Ndio ikaja kuanzishwa ile timu ya Pan Africa. Wote tukaambia viongozi tunajua hawa, hawa hatuwajui. Basi twendeni tukavamia huku. Na wote kutoka kipindi hicho Yanga kama iliondoka na wachezaji wake na viongozi wake wote. Ikawa kama historia haijawahi kutokea kwa timu yoyote. Sijui kama duniani, siwezi kama nimekosea, lakini kwa hapa Tanzania haijatokea. Uongozi mzima, kwa sababu uongozi wa madaraka wakaja pale na magari yao kuteremka, wakatuambia kwamba sisi ndio baba zenu, mnatujua, njooni huku. Na team manager yule anaotoa toa michuzi wakati huo Shirazi yuko huku. Tukaona kwenye neema ndio huku, tukaegemea huku. Huko tukia huko sasa tukaona hatumjui hata mmoja. Ikabidi Yanga waanze timu mpya. Ndio mimi nikisikia kwenye habari za michezo kwamba eti Kibadeni anatamba kwamba eti mtu wa kwanza yeye kufunga magoli matatu kuifunga Yanga. Mimi Kibadeni tangu anacheza, mimi niko mdogo nimemuona. Alikuwa Yanga hawezi kuifunga. Alikuwa hana uwezo huo kupita ukuta wa kina Gobos, wa kina Kapela, alafu hapa kuna Gilbert Mainya, ilikuwa Chaga 6. Huyo Mainya alikuwa polisi. Ilikuwa Kibadeni alikuwa hawezi kufunga, ila alikuja kuikuta Yanga mpya, Yanga wameokota okota. Kipa sio anaitwa Sindani, sio Sindani, akaya Bernard Madale, sio hao makipa wenyewe kutoka huko mkoani na hii timu mpya. Ilikuwa ndio maana Yanga nini Simba kaifunga 6 ile timu, kwa sababu ile timu ilikuwa ya kuokotana mno. Tuliingia mpaka finali, tukaingia na Ruo Union. Lakini kikombe kile unadhani hapa kati ilitokea hadithi, kuna beki mmoja alikuwa anamwambia wewe kama unaitwa Sunday, mimi naitwa Monday. Leo kuna shughuli hapa. Kasande mwenyewe umekoli mechi kwa balaa. Kitwana Manara mwenyewe alilia kama mtoto mdogo. Kitwana huyu huyu, sababu yeye alikuwa kwamba alikuwa na uwezo akiruka juu, anaweza akamshika mtu, akamshika mtu na akaruka naye akapiga kichwa. Hawa wamewashika mabeki, hawaendi kokote. Brother Kitwana huyu alikuwa na nguvu hizo. Utafikiri sio alikuwa mnyama gani tu. Na anaweza kumshika mtu, unamshika mtu afawa akawashindilia, afa akaruka yeye, akapiga kichwa goli. Hasa kutokana na hiyo walimvizia, kuna wakati akataka kuanguka akaanguka ndani ya nyavu. Wakaja wakamzunguka hivyo, wakamkanyaga kanyaga sana mle ndani. Akapiga makelele, analia kwamba watu tumuokoe. Unaona? Sasa kuna kutoka vurugu kama zile, na kuna mchezaji mwingine akaja akakanyagwa hapa.
Sasa tunaambia mtu troti, nakumbuka Ezekiel Grayson Jujuman aliambia troti, akakataa kutroti, akasemaje? Yule atainuka tu yule. Anakataa, troti, kuna mtu kashaumia, unaona pale wewe anaweza kutroti sasa. Kwa sababu gani? Shoka zilikuwa zinapigwa ndani mle, si mchezo. Wale jamaa majaluo wanampanda mtu, kuna mtu bukta kaipandia kaikunja mpaka huku. Ili paja lote unaliona, imoja huku bukta kaacha. Anaimba kabisa. Toto wa Nairobi wanapenda kuringa sana, maringo yao leo ni ya bure. Kipusa. Kipusa, yani sisi wanatuambia si vipusa. Kwa sababu da, leo shughuli. Mimi mwenyewe nilikuwa ni reserve. Akiwa hata ukipa ningeumia sio kama ningedaka.
Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.